Ndiye anazungumzia. So you see, anaposema mwili, mwili hapa, matendo ya mwili, aliposema matendo ya mwili ni dhahiri, sio huu mwili wa damu na nyama.
Na hapo ndio kuna
Na hapo ndio sasa shida iko.
wengi wakisoma hapo wanaona mwili huu.
Akisema matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Mwili wako si unafanyanga haya mambo? Kwani haya mambo yako wapi? Sio kwa mwili. Wewe si mruka, wewe si msawishi. So inabidi ukuwe na a couple of evidence.
Na ndio sababu ndio uzuri wa kutumia maneno ya asili.
Hallelujah. Exactly. Hiyo ndio importance ya kutumia maneno ya asili. Ndio uelewe. Anaposikia tu matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya. Wewe unaruka nini? Na una mwili. Ufanyaje? Kwani mambo yanakuanga kwa kwa mwili? Acha kutupima akili wewe. Ujui umeanza kubadilisha injili. Yeye ndiye anabadilisha kwa sababu haja pay attention to details. So, nimesema kwamba mwili si katika hii muktadha mwili huu ambao anazungumzia mwili si huu wa damu na nyama, bali ni ule utu wa kale, ule mwili wa ndani usiobadilishwa ama usiokuwa na roho wa Mungu. Maana yake mazao au matunda ya mwili usio na roho wa Mungu ni hayo. Hallelujah. I think una get kitu.
Yeah.
I think una get kitu, tafadhali usipotee. Kama unaandika, maana yake mazao au matunda ya mwili usio na roho wa Mungu. Hapa sasa nataka uandike vizuri. Maana anaposema mwili, matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya, mtu anafikiria ni mwili. Lakini sio huu mwili wa damu na nyama, ni mwili usiokuwa na roho wa Mungu. Haleluya. Mwili usio na roho wa Mungu ni haya. Nasema maana yake mazao matunda ya mwili usio na roho wa Mungu ni haya. Hayo magani? Si yametajwa? Yametajwa. Ninaposema haya haina maana una yako wapi, yako mahali kwingine. Ni hayo alisema na yale yanafanana na yale. Haleluya. Ni haya. Au unaweza sema kile mwili, unaweza sema andika hivi pia. Nasema maana yake mazao au matunda ya mwili usio na roho wa Mungu ni haya. Au kile mwili au kile mwili wa utu wa kale unasalisha ni hayo. Haleluya. Unasema maana yake mazao au matunda ya mwili usio na roho wa Mungu ni haya. Au unasema hivi, kile mwili wa utu wa kale au kile mwili wa utu wa kale unachosalisha ni hayo. Haleluya.
Na pia KJV inatuelezea kuelewa kama si mwili huu, haitumii body, inatumia flesh.
Exactly. As flesh.
Kuonyesha kuna kitu kingine anaongelea na si body.
Good. In fact, I think I will tackle niwaonyeshe hakutumia hata mwili. Unaona tunapokuja huko hata hazitatumia hata mwili na nini. Ni kama I think sijui ni kama ni kwa naitwa aje? Ni Luka. Sijui ni 6 sijui 38 hapo anazungumza kuhusu wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Sijui kipimo sijui na whatever. Sikia. Na mzukazuko za ina. Kuna kitu anazungumza mahali pale. I think ni 6:38 ukiendelea pale. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Si na mtapewa kusindiliwa sijui na kuzukwazukwa na whatever. Kuna vitu anazungumza mahali pale. So ukiangalia mahali pale, ukisoma kwa Kiingereza kwa Kisungu, aja kuna namna ambavyo ameweka tofauti. So I think it can make sense kama wewe unafikiria kupeana vitu au unarudishiwa vitu. Listen. Pengine kuna mistari kadhaa tutakuja kutackle. So hapa anapozungumza kuhusu mwili, ukienda kwa KJV anazungumzia flesh. So kuna namna ambavyo usipokuwa makini katika study ndio utakanganyika. Hallelujah. That's why unaona inabidi tunaingia kwa maneno ya Kigiriki, tunakuwa na versions kadhaa za kutuelezea ama tunaona picha kamili. Hallelujah. So unaposikia mwili, mwili tu pekee inakoroga watu. Maana anazungumzia mwili. Maana hayo mambo yote yametajwa hapo yako wapi? Si yako kwa mwili. Yanatokeanga kwa mwili.
Ukisoma ya Kizungu imetumia kuna hii neno the.
Yeah.
At least ni kama definite article, yani haikuonyeshi ni kila kitu, inakuonyesha ni kitu specific.
Exactly. Ndio hiyo sasa.
Na kwa Kiswahili hakuna the.
Hakuna
So unapata mwandishi wa Kiswahili hawezi akawasilisha vizuri kama vile.
message ile inafaa ikuwa hapo. Hawezi wasilisha.
That's why inabidi wakati mwingine ukisoma hizi simu unaweza ziko na versions mingi. Ukienda kwa YouVersion takuletea, utaenda una download a lot of versions. So unaweza refer kwa hizi versions mingi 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 ama nyingi nyingi. Tulikuwa wapi? Umesemaje? Maana yake mazao au matunda ya mwili usio na roho wa Mungu ni haya. Au unaweza sema kile mwili wa utu wa kale unachosalisha ni hayo. Hallelujah. Hayo ndio mwili wa kale unazalisha. Praise the name of the Lord. Hala. Yes. So kwa hivyo basi anakuambia aje? Utu wa kale anakuambia sio sehemu ya nini? Ya ufalme wa Mungu. So kile Paulo anajaribu kusema hapa, anasema utu wa kale sio sehemu ya ufalme wa Mungu, ama hautarithi huo utu wa kale ambao mwili ambao hauna roho wa Mungu, mwili ambao haujazaliwa mara ya pili, mwili ambao haujabadilishwa, mwili ambao haujaoshwa. Hicho sasa, hiyo hali haitarithi ufalme wa Mungu. Sio sehemu ya ufalme wa Mungu. Hallelujah. Sio huo wako. Ni ule before. Yeyote ambaye acha nisiende sana. Tasema hicho baadaye. So anasemaje? So nimesema kwamba anakuambia sio sehemu ya huyo utu wa kale, sio sehemu ya ufalme. Alafu anakuambia tunda la Roho ni kusoma hapo. Anasemaje? Tunda la Roho ni nini? Anasema tunda la Roho
Anasema
22.
22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo.
Yes, so ndio sababu anakuambia, alafu anakuambia sasa tunda la Roho ni upendo. Maana yake mazao au ya mazao ya Roho, the product of the Spirit, it is love. Si kama inakaa kama inaingia kidogo maybe. But the fruit of the whole of the Spirit is love, joy, peace, gentleness and hizo zingine tutazisoma. Hallelujah. Meaning kwamba so product of the Spirit ni tofauti na the product of flesh. Hallelujah. So product of flesh inazaa envy na hizo zingine walitaja pale usherati na watavi na uchawi. Lakini the fruits, the products, the results of the Spirit ni joy, love and what have you. Hizo zingine gentleness na the list is endless. Kumaanisha nini? Sema kwamba anakuambia tunda la Roho ni maanake mazao ya Roho. Naweza andika maanake mazao ya Roho au the product of the Spirit ni upendo, utu wema, fadhili, yani hayo mambo yote. Yani ni kama kusema utu wa Mungu ndani yako, ama ni kusema Roho wa Mungu ndani yako anazalisha nini hayo. Halo? Ama nimeenda sana. Nasema hivi. Anasema kwamba the product ama tunda la mazao ya Roho, the product of the Spirit ni upendo, utu wema, fadhili na kadhalika. Ni kama kusema kwamba utu wa Mungu ndani yako, utu wa Mungu ndani yako. Wewe kuna utu wa Mungu ndani yako? Ni wangapi kuna utu wa Mungu ndani yao? Pengine hawajui. So utu wa Mungu ndani yako ama Roho wa Mungu ndani yako. Haleluya. Ama ni kusema Roho wa Mungu ndani yako anafanya nini? Anazalisha. Ama kile ambacho anazalisha ni upendo, utu wema, fadhili na the list is endless. Hallelujah. I think you are getting something. So kama wewe uko na utu wa Mungu ndani yako, ambao kuwa na utu wa Mungu ni kukuwa na Roho wa Mungu. So kama uko na Roho wa Mungu ndani yako, it is very very impossible for you to bear the fruits of the flesh. Hallelujah. Of to have the flesh of the flesh. Na naposema hivi unaweza danganya. Haina maana kwamba imetokana na hiyo, si asili yako, ni kuingiza umeingiza, ni kuiga umeiga. So hiyo haiwezi kukufanya wewe kuwa nani? Mtu wa mwili. Itakuwa hivyo hata kama ingii kwa akili. Unajua, hata kama ingii kwa akili, it will be like that forever and ever. Hallelujah.
Hiyo ndio fact za Injili. Hata ukikasirika, hiyo ndio fact.
Baki tu kwa fact sasa hivi.
Siwezi tu kukusaidia zaidi ya pale. I'm giving you the facts of the gospel. Hallelujah.
Mtu anakuja anakuuliza, sasa mwamini akilewa, so bado anakuwa mwamini? Yeah.
Anakuwa mwamini.
Tena ni mtakatifu.
Na kwanza ameoshwa. Kwanza hata ako mbinguni.
Kwanza ni nyumba ya Mungu.
Kwanza Roho wa Mungu bado ako ndani katika huo ulevi.
Na hata about akiua watu wengi bado anabaki mwana wa Mungu.
Anabaki kuwa mwana wa Mungu.
Yes.
Yes.
Ndio fact hiyo sasa.
Hatuwezi compromise because ya hasira yako.
Tupaki.
Hatuwezi compromise because hutaki kusikia. Hiyo ndio watu utafanya, bado utafanya aje? You cannot compromise.
Sisi tupaki kwenye facts, alafu ukitaka maelezo zaidi sasa nitafute chemba.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Nikueleze zaidi. Hallelujah. Ehe, nimesema aje? Tumesema tumefikia hapo. So yule ambaye ako na roho wa Mungu ndani yake, nimesema kwamba hakuna namna yote ile anaweza kusalisha mambo ya mwili. Naposema mambo ya mwili, that's why nimekuambia jina hiyo mwili pale, sio huu mwili uko nao. Maana ninaposema hawezi mambo ya mwili ama hawezi walk in the flesh, unafikiria ni huu mwili ulio nao wa damu na nyama. That's why nilikuwa kwambia pay attention to details. Uelewe anazungumza nini hapa. So wewe ambao uko na roho wa Mungu, you are no longer in the flesh. Hallelujah. You are in the spirit. You are already walking in the spirit and you cannot bear the fruit of the flesh at all costs. Hallelujah. That is what it is. So all the time wewe uko katika roho, kile ambacho unazalisha it's love, gentleness, joy and others ambazo zinatokana na roho.
Hasiwezi kakaa asili mbili ndani ya mtu.
Never. Never. It is either you are a male or a female. You cannot be a male and a female at the same time. Wengine wanasema kuna wengine wako hivyo. Hiyo ni yako. Sasa hiyo ni kinyume na mambo. Unajua ukisema tu kitu watu wanakuwa wanaruka, lakini unakuwa kwa kila mtu anajiuliza maswali kabla hata ufikirie. So you cannot be. That's why anasema huwezi kwa kuwa baridi na moto. Lazima ukuwe baridi ama ukuwe nini? Moto. So hapo huwezi kwa kuwa baridi na moto. So ni either ukuwe umezaliwa mara ya pili ama hujazaliwa mara ya pili. You are a believer or not. Nothing else. Na kama wewe ni muamini, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. So you cannot walk in the flesh.
The same tu Yohana anasema mwana wa Mungu hawezi tenda dhambi. Yaani hatendi dhambi.
Hatendi dhambi.
Hapa anazungumzia asili.
Exactly.
Hana hiyo asili ya kusalisha dhambi.
Ana hiyo asili ya kusalisha hayo mambo, hiyo dhambi. Lakini azungumzie huu mwili. Maana shinda watu wanaposikia kitu kama hicho wanaona huu mwili wa kawaida. Namna nyama ambapo hayo mambo yamejikidhi katika huo mwili. Hallelujah. So hivyo maana yake anatofautisha asili mbili hapa. Sasa andika. Maana nimesema andika mpaka kusema kwamba mazao ya roho au the product of the spirit ni upendo, fadhili na wema, na ama nikasema kwamba mtu ama utu wa Mungu ama roho wa Mungu ndani yako anazalisha hayo. So hivyo ni maana yake ni anatofautisha asili mbili hapa. Paulo hapa alikuwa anatofautisha asili mbili. Sio huu mwili. Alikuwa anatofautisha asili mbili. Comparing. It was already, alikuwa ana put that in, hiyo differentiation ya two status, two nature. Anatofautisha asili mbili kwamba asili ya rohoni na asili ya mwilini. Hallelujah. Atofautisha asili ya mwili na asili ya rohoni. Hicho ndio Paulo alikuwa azungumza mahali pale. So na sio watu alikuwa anadiscuss, na sio watu alikuwa anazungumzia, ni nature. Alafu anakuelezea hicho alafu akafika. So nieleze kwamba hata niweke vizuri. Maanake anatofautisha asili mbili, asili ya mwilini na asili ya rohoni. So na sio watu alikuwa anadiscuss ama sio watu alikuwa anazungumzia, hapana, ni nature mbili. Alikuwa anazungumzia kuhusu nature mbili. So alafu akakueleza hicho kinachozalisha hayo hakina ufalme, hakina sehemu katika ufalme. Hiyo ndio alieleza. Hapo akakueleza kile ambacho kina ufalme wa Mungu ni nini? Ni hicho sasa, ni hiyo asili ya roho. The nature of the spirit.
So hicho kina sehemu. Lakini the other thing, the other nature haina sehemu. Hallelujah. He was not discussing people. He was discussing about the nature, two nature. The nature of the spirit and the nature of flesh. Yes.
Acha nikusomee 1 John 3:9. Kama unaandika andika 1 John 3:9. Anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Hallelujah.
Akaweka kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Kwa sababu uzao, hiyo jina tu pekee. Anasema kwa sababu uzao wake.
Yes.
So azungumzii mwili, ni uzao. Wewe umezaliwa kutoka kwa roho. So hauwezi ukatenda dhambi kwa namna yote ile. Hauwezi ukapotea. Hallelujah. Hapa anazungumzia nature, sio hii mwili. Naomba tu ikuelewe vizuri. Sifanye moyo kuwa mgumu tafadhali.
Yaani kuamini hana kisali cha dhambi ndani yake. Akitenda dhambi maanake anaigiza.
Imagine. Aki usifanye tu kuwa moyo tu mgumu. Usifanye moyo tu kuwa mgumu. Hii ndio iko hivi. Iko hivyo tu tafadhali. Acha tuna mambo mengi. Ndio basi nikwambia hapa upay attention. Maana hiyo Galatia itakuja kusumbua tena na siku zinazokuja. Ehe, kai. Hii time naye. Niko wapi? Umeandika? Anadiscuss, anazungumzia au anazungumzia nature mbili. Na alafu anakuelezea kile kinachozalisha hayo mambo, akatofautisha kile kinachozalisha asili ya mwili, kile kinachozalisha ama hiyo asili yenyewe haiwezi karithi ufalme. Alafu kile kinachozalisha asili ya roho ama kile ambacho ama ule mwili ambao uko na asili ya roho ni sehemu ya ufalme. Hallelujah. So the same na pale kwa Wakorintho. Hebu soma Wakorinthian 1 Corinthians 6:9 haraka kwa nione kama nitafika mahali nilikuwa nakusudia kufika kwa hizi dakika less than 10 zimebaki. So ni the same na ile Wakorintho. So hii Wagalatia na ile Wakorintho ambayo alizungumza mahali pale. Anasema aje?
Anasema ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa
Wadhalimu hataurithi ufalme wa Mungu. Ukiendelea pale mpaka 10 kuna kitu anazungumza. So ni the same na hii ya Wagalatia. Ni the same na pale kwa hapo tumesoma kwa Korintho na hii Wagalatia, ambapo anasema amjui wadhalimu la bla la bla bla bla. Unaona? Anasema hapo utaenda utaangalia. Anasema wadhalimu na kadhalika hiyo ingine. Hawatafanya nini? They will not inherit the kingdom of God. So si watu. Hakuwa anazungumzia watu hapo.
Kwa ufupi, wakati mtu unasoma, mwenye ako hapa na anasoma hapo aelewe, huyu Paulo hapo anadiscuss watu wala matendo yao.
Exactly. Sio matendo wala mwenendo.
Anazungumzia asili mbili, aidha ni ya roho ama ni ya mwili.
Ni asili ama ya mwili. Simple.
Kama uko na asili ya mwili, basi mbingu urithi.
Mbingu urithi.
Maana hiyo asili ya mwili haitarithi unless tu umeokoka ukapewa asili ya kiungu ndani yako.
Exactly. Si kama inaelewa.
Yes.
So I discuss watu. Hallelujah. I discuss watu. So anaposema hapo ni wapi? Anaposema anasema mjui wadhalimu nawe na hiyo na mambo mengine si watu. Azungumzii watu. Changamoto hapa ni zile viwakilishi. Changamoto hapa ni viwakilishi zile ambazo anatumia pale ama ile lugha anatumia pale vyenye vimetumika. Unaona kwamba naweza andika hapa. Nimesema kwamba the same na ile ya Wakorintho ambapo anasema amjui wadhalimu na wengine hawatarithi ufalme wa Mungu. Si watu. Hakuwa watu. So anasema si watu. Changamoto hapo ni zile viwakilishi. Ndio changamoto. Hakuna kitu kingine, shida hapa ni zile viwakilishi ambavyo vimetumika. Sema kwamba kwenye Kigiriki kiwakilishi kinaweza tumika kuongelea watu au vitu. Sema kwamba changamoto si kitu kingine by the way. Changamoto ni vile viwakilishi ama zile lugha zinatumika mahali pale. Ndio changamoto. Nisema kwamba kwenye Kigiriki, na tutakuja kuona maybe kama ni leo ama kwa sababu ya muda. Kwenye Kigiriki kiwakilishi wakati wote Inaweza akitumiki kuongelea watu. So kwenye Kigiriki kiwakilishi kinaweza tumika kuongelea watu au vitu. So maanake mtumishi sasa, mtumishi unaposema mtumishi ni yule ambaye anazitumia hizo viwakilishi. Unaona ninaposema mtumishi hapa. So mtumishi ana uhuru wa kutumia akielezea watu au vitu. Hello? I think umeandika. Nasema changamoto hapa ni zile viwakilishi vyenye vimetumika. So kwenye Kigiriki kiwakilishi kinaweza tumika kuongelea watu au vitu. So maana yake ni kwamba mtumishi anayetumia sasa hizo kiwakilishi ana uhuru wa kutumia kuelezea watu au vitu. Akona that freedom. Anaweza tumia kiwakilishi kuelezea watu na kuna venye anaweza taka pia kutumia kuelezea vitu. So it is upon you ambao unasoma, ambao unamsoma yule mtumishi ambaye alitumia pale ama yule mwandishi kuelewa alikuwa anazungumzia either watu ama vitu. Things or people. Hallelujah. Maana anaweza kutumia things ama atumie peoples. Ehe. So tuseme hivi kama umeandika. Umefika hapo? Yeah? Au vitu. Nasema kwamba mtumishi ana uhuru wa kutumia akielezea watu au vitu. Full stop. Andika tena ukisema inategemea na muktadha. Inategemea na muktadha. Inategemea na muktadha. Inategemea na muktadha. Kuelewa ametumia anaelezea watu ama vitu ama ni muktadha. So katika muktadha huu wa 1 Corinthians chapter 9 verse chapter 6, sorry. Katika muktadha huu tumesema inategemea na muktadha. So katika muktadha huu wa 1 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10 na hii ya Wagalatia chapter 5 verse 19 kuendelea, anazungumzia juu ya yale ambayo hayana sehemu kwenye ufalme wa Mungu. Hallelujah. So hiyo ndio muktadha wa hii verse mbili ambazo tumesoma na zingine mingi. Nasema kwamba inategemea na muktadha. So katika muktadha huu wa 1 Corinthians chapter 9 verse chapter 6 verse 9 and Galatians 5:19 anazungumzia juu ya yale ambayo hayana sehemu kwenye ufalme wa Mungu, ama juu ya kile ambacho hakina sehemu kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana sasa andika hivi. Hii. Umefika hapo? Anazungumzia kile ambacho hakina sehemu katika ufalme wa Mungu ama ambacho hakitarithi ufalme wa Mungu. Sasa sema hivi. Asiyeamini, mtu asiyeamini hata hawe na matendo mema kiasi gani. Put it down. Asiyeamini hata hawe na matendo mema kiasi gani, anaitwa nani? Msherati, mzinzi, mfitina, mchawi na hizo zote ziko ndani yake. Hallelujah. Regardless vile ambavyo alivyo na utu wema, vile ambavyo anafanya mambo mema, achukii watu, anasaidia watu, hafanyi hata kama ni virgin, my friend, miaka yake yote ako na miaka 50, hiyo she is a virgin. Yaani hakuna kitu ambaye fanya mbaya, bado ni msherati, ni mzinzi, licha ya kuwa ni virgin. Sawa tu. My friend anaitwa mzinzi. Regardless. Hallelujah. Regardless ako mtu mzuri kiasi gani, kiwango gani, kuna mambo ambayo afanya au unaona yanafanywa. Hakuna siku utampata kwa jambo mbaya, bado anaitwa mchawi. Ama yeye ni mchawi. Yaani si lazima aitwe yeye ni mchawi. Kwa njia rahisi ni kwamba akikufa katika hiyo hali ya kutenda hayo mambo mazuri hivyo, mbingu afanye nini? Aioni. Simple. Iko hivyo. So haya mambo imekuweka nje, imekupiga 10-0. So usijipige kifua. Kama unajua nilimaliza form 4 nikiwa virgin. Kwa hivyo so hiyo inakutishia na nini? Si mbaya, ni maadili vizuri by the way. Ama nilitoka university, ni sawa, si mbaya. Lakini mbele za Mungu my friend, hakuna chochote. Hallelujah. Sio mbaya. Fanya hivyo by the way, inafaa hivyo. Inafaa hivyo. Maadili. Inafaa hivyo. Hallelujah.
Wewe kutoka nitoshane hivi, sijaivaa trouser kama mwanamke. Kwa hivyo mimi wacha nikwambie, mimi sijui pombe ina taste aje. Niko na miaka 52. Sijui pombe ina taste aje. Kwa hivyo sijaipigana na mtu, sijaisikilia mtu wivu. Nasaidianga watu kila siku. Sina hayo mambo yote. Tukianza kudiscuss hivyo, alafu kwa sababu unajua mtu anaweza kutana na wewe maybe ameona wewe umekasirika. Mimi mtu amekurushia, alafu nawe ukamrushia, na wewe umeokoka na nini? Anaanza kusema, mimi hata ninashangaanga na watu wengine ambao wameokoka. Mimi naona vile unaniona hivi hata kama siendangi church, na sijaokoka. Mimi naona kitu kama hicho umefanya sijai kifanya. So mimi Mungu anajua roho yangu. Unajua at the end of the day Mungu anaangalia roho. Sawa. So nasemaje? Aha. Nimesema hata kama anatenda mambo mazuri aje kiasi gani, anaitwa hayo mambo. Ni mchawi na ni mlawiti na yawe. Yaani mambo yote yanayosalishwa, kama ulikuwa umeandika endeleza ukisema. Ndio maana asiyeamini hata hayo na matendo mema kiasi gani anaitwa msherati, mzinzi, muongo, mchawi, mlawiti na hayo mambo mengine. So yani mambo yote yanayosalishwa na utu wa kale au mambo yote, yani mambo yote yanayosalishwa na utu wa kale ama ambayo au mwili ambao hujazaliwa mara ya pili ni level ya asiyeamini. Ni level ya asiyeamini. Nasema kwamba yani mambo yote yanayozalishwa na utu wa kale ni level ya asiyeamini, kwa sababu ni habari ya nature na sio habari ya mwenendo. Hallelujah. Ni habari ya nini? Ya nature na sio habari ya mwenendo. So regardless of what you are doing, regardless how good you are to people, regardless how you are doing to people, how smart you are, the moment that haujazaliwa mara ya pili, the moment that hauna roho wa Mungu ndani yako, wewe ni nani? Ni mpiraji, mfitina na mchawi na what have you. Hayo mambo yote. So malizia nikisema kwamba sio habari ya nini? Ya mwenendo, ni habari ya asili. It's about nature. It is not how you walk. Sio vile ambavyo unatembea. Hii inazungumza kuhusu nature, asili, asili ambayo uliko nayo. Hiyo ndio kitu ambacho inazungumza. So ni kile ambacho anazungumza hapa ni anazungumzia asili, sio mwenendo. So mwenendo haimati chochote, haina chochote mbele za Mungu. So tuseme kwamba hata mtu ambaye hajaamini, mtu ambaye hajaamini hata akuwe mwaminifu ama mwadilifu kiasi gani, ama akuwe mzuri kiasi gani, hawezi kumfikia mtu ambaye ameamini hata kama anakosea. Hallelujah. If I were you, I could be writing this. But namalizia hapo, muda umepiga kisogo. Nasema kwamba hata mtu ambaye hajaamini, mtu ambaye hajaamini, mtu ambaye hajaamini hata akuwe mwaminifu ama mwadilifu kiwango gani, ama akuwe mwadilifu kiwango gani, au akuwe mzuri kiasi gani, hawezi, hakuna siku ambayo atamfikia yule mtu ambaye ameamini hata kama anakosea. Hallelujah. The person who has not believed into the gospel, ama in the gospel, regardless how good he or she is, he or she cannot surpass the one who is saved. If the one who is saved anakosea. Hallelujah. Hawezi mfikia. Hakuna siku ambayo atamfikia mbele za Mungu. Hallelujah. Kama analewa, yaani usijui kama unasikia mtu asijui unalewa ninachosema, sijui kama unaelewa ninachosema ama tu unanikodolea tu macho maybe. Usikuwa unakodoa macho tu pekee. Nataka kumalizia pale. Lakini I'm sure unanielewa. Hallelujah. I'm pretty sure you understand what I'm saying. Hallelujah. So the person who is not saved, regardless of what he or she is doing, how smart he or she is, there is no day, even a single day, ata come to surpass the one who is in Christ Jesus. Even if the one who is in Jesus Christ is not good, is not smart like him, but the fact is, The one who is in Christ all the time is much before the Lord. Hallelujah. And he or she cannot walk in the spirit, cannot bear the fruits of the flesh. Hallelujah. They never cannot bear the fruit of the flesh, yule ambaye ako ndani ya Kristo. Wewe sasa ndio nasema haki usikuwe tu unakonoa macho tu bure. Jaribu tu kuelewa hichi kitu nazungumza. Hata kama kuna mambo ambayo mtu huyu anafanya na yule mwingine ambaye hajaamini afanyi. Yeye analewa, sio anafanya haya mambo yote hawezi. Maana si katika hali ya nini? Ya mwenendo. Ni mambo ya nature. Hallelujah. So uadilifu pasipo Kristo ni uchafu mbele za nani? Za Mungu. Uadilifu. Nimesikia tu uandike hiyo. Uadilifu. Uadilifu. Ama uaminifu vile unataka kusema maybe. Uadilifu ama uaminifu pasipo Kristo ni uchafu mbele za Mungu. Pasipo Kristo ni uchafu mbele za Mungu. Alizo ukisema matendo yote mema pasipo imani katika Kristo Yesu ni unajisi. Nimemalizia hapo, hata sisemi kitu kingine. Nasema hivi hapo tunatia uadilifu ama uaminifu pasipo Kristo ni uchafu mbele za Mungu. Full stop. Matendo yote mema, yale yote unajua ni mema. Matendo yote mazuri, yote. Hakuna ile nimefungia nje. Yote mema pasipo imani katika Kristo Yesu ni unajisi. May God bless you so much. Nashukuru kwa ajili ya muda wako. Shukuru kwa ajili ya kunipa sikio. Nashukuru.